Mamlaka ya maji safi na maji taka mkoani Tanga UWASA imesema uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya maji vya Mto Zigi unaweza kusababisha jiji hilo kuingia kwenye tatizo la maji. Tayari mamlaka hiyo imeanzisha umoja wa wakulima hifadhi mazingira Kihuhwi Zigi UWAMAKIZI kama harakati ya kukabiliana na uchunguzi, uchimbaji wa madini, kilimo na ukataji wa miti kwa ajili ya mbao. Taarifa zaidi na Mbonia Herman akiwa mkoani Tanga.
Jiji la Tanga hutegemea maji ya Mto Zigi kama chanzo pekee cha maji, na shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya mto huo huenda zikabadilisha hali iliyopo kwa sasa ya upatikanaji wa maji kwa wakati ujao. Shughuli zinazoendelea katika vyanzo vya Mto Zigi ni kilimo, uchimbaji wa madini na ukataji wa miti kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu. Wakazi wa jiji la Tanga wanasema kwao maji siyo changamoto, isipokuwa kama vyanzo hivyo vitaendelea kuharibiwa, hali hiyo inaweza kubadilika.
Ila Tanga sasa hivi tunashukuru tuna maji tena masafi. Tukija kukosa maji ndio inasababisha kama milipuko ya kipindupindu, ni kwa ajili kuwa na maji ambayo sio salama.
Wanaweza wakasaidiana na makampuni binafsi ya ulinzi kwa ajili ya kulinda vile vyanzo vya maji wakishirikiana na kamati za ulinzi za vijiji.
Mkurugenzi wa mamlaka hiyo Injinia Joshua Mgekwa anasema vyanzo hivyo kwa sasa sio salama kutokana na shughuli za kibinadamu.
Maji yetu yanatoka kwenye vyanzo vya Milima ya Amani. Kwa kiasi fulani vyanzo hivi sio salama sana kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, lakini kwa kushirikiana Tanga UWASA pamoja na kamati shirikishi ya mazingira, vikundi kule vinaitwa UWAMAKIZI, hali imeanza kutengamaa, japo mpaka ionekane kwa kweli matokeo makubwa itachukua muda, kwa sababu miti inavyoota na ule uoto unachukua muda miaka 2 3, lakini ingalau kwa kiasi kikubwa wanalima yale matuta yanayozuia mmomonyoko wa udongo, wanapanda miti inayostahili kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo ile hali ya kutiririka tope kwenye maji au mchanga kwenye mto kwa kweli imepungua sana.
Kufuatia kasi ya ongezeko la watu katika jiji la Tanga, madhara ya uharibifu wa vyanzo vya maji katika Milima ya Amani yanaweza kuonekana kwa haraka. Mbona Herman, Star TV, Tanga.